Wewe, mimi kwa nini unajua nakwambia hivyo? Mimi huu mtaa mwenyewe naujua huu. Dapili kwanza yupo.
Hayupo bwana, katoka.
Unajua kwa nini ndugu yangu nakuwa na wasiwasi? Usije ukalishwa maji ya chooni, ukanyweshwa maji ya chooni shoga yangu, ukaniona mimi tena kama nzi. Dada, ukavishwa maneno, ukapikwa, ukapikwa, ukapikika. Ukaona mimi mbaya nilokuleta, kumbe aka huu mtaa huu dada. Bora hata uwe mwizi. Mwizi akipita mwizi, mwizi hatujamuona sie, hatujamuona. Sasa kaa na bwana saa 8 ya usiku, asubuhi barabarani watu wanahadisiana. Yaani unapita ile asubuhi ndio umetoka kulala naye guest, watu wanahadisiana habari zako. Wamezipata wapi? Hujui. Hadi uchawi.
Hayo mambo ya uchawi waache waendelee nayo. Sina hata shida nayo na wala sijali. Hayo mengine ndio nitapambana nayo.
DJ Vani mzee wa vinanda.
Na uzuri unachangia babu eh? Sina baya, msijarogwa.
Heka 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 mitaani.
Na ukijaribu kuzingatia yule ni mke wangu, nampenda sana. Sasa mtu kama anaweza kuja kunipanda kichwani, anadiriki kutembea na mke wangu, unamwachaje mtu kama huyu?
Heka heka mitaani. Heka heka mitaani. Atena uchawi.
Yaani mimi kanizalilisha. Nikitembea barabarani natamani hata nichukue kinyago mimi jinsi gani ninavyoona aibu nashindwa mimi natamani hata nijifiche kibendo. Ah, mimi sikubali. Sikubali. Unajua sikubali?
Heka mitaani.
Na hii iliwe fundisho kwa watu wengine. Ni kweli kabisa, lakini kwa leo inshallah nakuomba baba, msaidie yule kijana tumuokoe katika lile janga. Yalau, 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 yalau. Ah, ayo. Mungu wangu, pili mimi nimeumbuka.
Usikate tamaa, tupo pamoja. Ahadi yangu iko pale pale Masozi, lazima nikuoe.
Upo? Umtaa watu kubakabaka ovyo. Watu wanabakwa ovyo. Fumanizi, umbea huku sultana. Yaani umekaa mtaa moto. Yaani mimi mwenyewe kifupi umenichosha. Sasa kingine, huyo unayemuona sasa hivi ndo mama mwenye nyumba yako. Shoga yangu kaa naye kwa kutulia. Dada mchonganishi. Mbea hapa mtaani hamna hata asiyemjua. Mwenzio kashasutwa yule. Kugombania mabwana ndo kabisa. Bwana yake yule anamchunga mwenzio, anamchunga. Yaani mtu hata nzi akimgusa tu hataki amgande. Bwana yake si huyo hapa baba mwenye nyumba yako si unamjua Jafari Super?
Najua.
Naye alifanya kama ampendi, ana wivu yule. Pili akiingia chooni unaambiwa hata akisikia mende kakulokochoa mlango anajua bwana mwanaume, anaanza kulia varangati linakwambia linakuaga hapa kwenye nyumba hii. Usishangae siku gomvi likatokea hapa shogangu, vyombo vyote vikatolewa nje. Ukwe! Shogangu wewe hapo umekuja, tulia na mambo yako. Fanya maisha yako, usimwangalie akiongea neno, wewe fanya tu itikia. Mwenzio unaongea naye asubuhi, sasa hivi hapa anatoka hapa zima zima, analipeleka kwa jirani, unakuja unasutwa na wewe. Jiangalie dada, mimi nakufikishia, nakupenda ndugu yangu. Mimi mwenzio ombea ombea hata sina, kama kawaida yangu, si unanijuaga? Sina ombea ombea, ila mtaa huu umezidi. Sasa mimi nikasema ndugu yangu yule nikae naye siku nimwambie, kwa sababu kaja naona moto wa kifuu na waka juu juu, dakika mbili utazima. Nimekwambia hayo ndugu yangu. Ukiniona mbaya na mimi nimekukosea, unaniambia tu Zai mtupu, mimi nimenikosea hapa, mimi najua wapi hapa pa kujirekebisha. Lakini ukisikiza maneno watu hatuishi mtaa, mtaa mgumu.
Heka heka mitaani. Kucha kutwa kusutana. Heka heka mitaani. Heka heka mitaani. Atena uchawi huo. Heka heka mitaani. Uongo huo. Heka heka mitaani. Yani vikoba hivyo. Heka heka mitaani. Ukopo shindwe kulipa. Heka heka mitaani.
Ndugu yangu naona unafanya fanya usafi.
Tena hapa nakumbuka na ule mswaki wangu wa mjiti niliwaacha Zanzibar.
Ala, kweli wa kusini sio wapemba. Sasa ndugu yangu, haya endelea hapo, naona kumepauka hapo.
Hapa.
Sasa ndugu yangu, kuna kiakiba kidogo, najua tena akiba haiozi mbili ulu kama ngama. Hebu kamata kwanza. Kama unavyoiona hiyo ndugu yangu, kafanye mpango tupate vitafunwa, tupate tafutaji, sawa eh? Na ile njia ambayo tulikuja nayo,
Sawa. Ile moja kwa moja
naam, barabara te ile ile, hakuna kukunja kushoto wala kulia, moja kwa moja.
hiyo imeisha. Mimi tena hiyo nje kwanza najua kuna kili au kukalili. Si pale kwenye magenge mengi.
Naam, barabara te ndo pale pale.
Hiyo imeisha baba, siwezi kukunja sehemu yoyote, yaani nishafika.
Sawa, nenda, ila angalia ndugu yangu, hii ndo daa, huu ndo mji wa heka heka. Angalia ndugu yangu,
Baba, mimi najiamini.
nakwambiaje, usilete makona kona. Sawa, wanatoaga na nyongeza kuangalia, usije ukaishi nayo.
Sasa kama nyongeza ikitolewa sina kula huko huko, nilete hapa ya nini?
Sawa, ala na kukata tu kule maneno na kula matatu. Ila angalizo ndugu yangu, kuwa makini. Sawa eh? Haya, changamka.
Heka heka mitaani, kugombania mabwana. Heka heka mitaani, heka heka mitaani, kucha kutwa kusutana. Heka heka mitaani, heka heka mitaani, atena uchawi huo. Heka heka mitaani, huyo Pili Maboga kivuruge. Heka heka mitaani, na maija na masozi. Heka heka mitaani, huyo mchaluko dada somoe. Heka heka mitaani.
Wewe. Wewe. We kabila gani? Wewe ni mtu wa wapi? Wewe hujui kama ni dawa hiyo? Kwa unapiga mswaki katika dawa, unatematema mimate. Huu ustaarabu wa wapi?
Unaniambia hivyo kama nani? Mwenye mamlaka kuniambia hayo maneno ni Pili Maboga. Maana ndio nilioingia naye mkataba. Sijaingia mkataba na kikaragosi chochote humu ndani, wala mpangaji yoyote hana maamuzi ya kuniambia hayo unayoniambia. Hivyo basi, hata ninawe hapa, ninawe ndani, nioge, we hayakuhusu na sifanyi chochote sababu sijaingia na mkataba na mwingine zaidi ya Pili.
Sikiliza binti. Huyo Pili unamzungumzia wewe, mimi ni mke wangu. Kwa hiyo hata mimi ninao mamlaka ya mtu yoyote kuongea naye humu ndani, mpangaji yoyote nina uwezo huo wa kumwambia chochote.
Eti mimi mume. Mume wewe, kuku wa broiler unafugwa tu humu ndani.
Mazingira mwanangu hapa mtaani hapa kuna watoto wadogo wanafe afu anazingua mwanangu time moja yani. Afu nitakuja kumuumiza mtu, afu nitaonekana mtu mbaya mwanao yani katika maisha.
Tuno
Nitakuja kumuumiza mtu afu dakika za mwisho kuja kuona mwanawe ile potea.
hiyo kesi mzee wangu, acha dawa
Nakuelekeza mwanangu mazingira.
hizo kesi wanakuteja, si unajua.
Sina kuchana.
Kura reki. Kumbe washikaji zangu waoga. Yaani mnakaa hapa mnaliuma mazingira na waoga kinyama. Bado mmenuna. Sikia hilo langu. Mimi mgeni, japo sina kamba mguuni. Nimetoka zangu mtaani naelekea gengeni. Sasa magengeni sipajui, nataka nikanunue mazaga.
Wewe umewekwa tu. Wewe una mamlaka gani? Mwenye nyumba ni Pili, sio wewe. Huna lolote la kuniambia nikakuelewa, na huwezi kunipangia. Wewe unafugwa kibenteni, unalelewa. Eti baba mwenye nyumba, baba mwenye nyumba analelewa? Ha?
Sikiliza binti, heshima ifuate mkondo wake. Mimi sio mjinga, sawa, na sio mpumbavu. Mimi mwenyewe pia sina akili vizuri kama wewe unavyojiona una akili vizuri, sawa eh? Mimi ndio Jafari Super. Acha ujinga, fuata maelezo niliyokuambia mimi. Sijui unanielewa?
Mwenye nguvu hasemi nitakuonyesha, anafanya papo hapo. Kama ungekuwa na nguvu ungefanya. Nisubiri mpaka uje huko ufanye leo. Leo. Na hata nikija kusema nitaona, nitakuwa nimeshachelewa. Kwa haina faida.
Unasema nini?
Nasema kwa mdomo, pua inanung'unika, masikio nasikiliza, kwa macho na kutazama.
Sikiliza binti, mimi mwenyewe pia sina akili vizuri, sawa eh? Alafu unapoongea na mimi watakuwa utulie, huja nijua. Sasa kama Pili haja kufahamisha mimi ni nani, ipo siku atakufahamisha, ndio utanijua mimi ni nani.
Sasa kaa hapa, linda, subiri wengine watakuja kufanya.
Kwa hiyo mwanangu wewe mgeni.
Mimi ni mgeni japo sina kamba mguuni.
Ah, sasa sikia. Umeona hapa Uswazi hapa? Hapa ni wakikuona mgeni afu ukiwa na hela kubwa hawakupi chenji. Una shilingi ngapi?
Yaani kwa bahati mbaya, kwa bahati nzuri, pesa nilikuwa nayo mimi, yani mahitaji yangu yanahitaji vile vile, haibaki change wala izidi. Umeiona hii? Hii.
Tulia tu. Tulia.
Wow. Umependeza. Umependeza sana. Haya, safari ya wapi?
Kwa Mkomoro mambo yameiva.
Siku hizi ndani hatuli, hatulali wala hatuendi chooni. Mambo mkomolo. Eh? Haya, nikwambie kitu mdogo wangu. Tena naomba unisikilize. Umeelewa? Wewe kwa Mkomolo Upo kimaslahi zaidi. Umenielewa eh? Usiende tena huko ukajimaliza kwa mapenzi. Usiendekeze mapenzi. Pale upo kimaslahi. Tafuta maslahi yako.
Haya yote Mpemba umeataka wewe. Ushajua mimi kusipajui kuja niagiza agiza tu.
Ala, tulia, tulia ndugu yangu, tulia. Vipi, kimekukuta nini kwanza eh?
Imenikuta nini kitu gani? Wewe ushajua mimi kusipajui, kwa nini unaniagiza? Nimeenda huko hata sipaelewi huko, nimekutana na watu walikuja wamenipiga, wameninyang'anya kila kitu.
Ala, washalipiga. Na kile kimbili elfu wamekichukua.
Wamekikomba chote.
Ala, tumsalie Mtume. Lakini ndugu yangu, hii ndo Dar es Salaam na huu ndo mji wa heka heka. Ala, wamekukaribisha leo.
Hata kama amenikaribisha sio kwa staili hii. Mimi sitaki kufanya dukuduku, namba twende kwa mjumbe.
Ah, ala, mwili lote ile umewashindwa. Twende.
Heka heka mitaani, kugombania mabwana. Heka mitaani, heka heka mitaani, kucha kutwa kusutana. Heka heka mitaani, heka heka mitaani, atena uchawi huo. Heka heka mitaani, huyo Pili Maboga
Mimi nataka ubadilike, nataka uwe na maisha mazuri na wewe. Eh? Mimi sio mchoyo wa fadhila. Nataka uwe na maisha mazuri. Na wewe na mji wako, na wewe na kwako, uwe na maisha yako. Sio useme tena huko ukajimaliza mapenzi, mapenzi, fanya kazi. Usije ukajisahau. Kule umeenda kuchuma. Kwa hiyo ukachume. Kumbuka ulikotokea wapi. Hmm? Ulikuwa una rangi hiyo wewe. Sio kama nakusimanga. Ulikuwa kama chungu cha kafara.
Shukrani zote nikupe wewe dada yangu, sababu bila wewe nisingekuwa hapa sasa hivi, nisingependeza kama hivi.
Usijali, usijali mdogo wangu. Riziki kupeana.
Nakubali. Basi niache nikuache,
Okay, poa.
nakimbia, sina muda wa kukaa hapa tena.
Okay, kila la heri.
Haya, ubaki salama.
Tulia, unatia hiyo.
Afadhali Mungu, afadhali wamenibia, wamenipiga mimi. Mimi nimeenda Mpemba ameniagiza niende vitu. Nimekutana na wao ni kula wamenibia shilingi 2000 yangu na wamenipiga.
Ala, mzee wangu nisikilize mimi, maana huyu kielele anaongea vitu ambavyo havina kichwa wala miguu. Bwanga lishateketea hili. Ala, mzee wangu, nilikuwa na shilingi 2000, nikamwambia ndugu yangu kafanye mahitaji. Kaenda kafika mbele, kakutana na vijana wakamdavila, yaani wakamuibia hiyo hiyo shilingi 2000 hiyo. Sasa huyu hawajui vizuri kwa majina, akaanza kunihadisia bwana yuko hivi na hivi, kasema ala, moja kwa moja huyo ni Kibendu. Huyo Kibendu. Kwa hiyo Kibendu kamuibia ndugu yangu, yani katuibia 2000 yetu ya msosi.
Na nguo yangu nakumbuka nilonunua ile nilonunua Zanzibar kule.
Hi. Ala, umemwibia paka fulana.
Wameniibia tu nguo yangu.
Alafu ilikuwa ya sikukuu ile, maskini ya Mungu.
Ndio wameniibia. Mwangalie. Anacheka au unashirikiana nao.
Sasa mtoto wa kiume unalia ndio unapata majibu namna hiyo? Eh?
Niseme hivi, hawa vijana sasa imeshakuwa balaa hapa mtaani. Sisi tunakesha usiku na mchana, tunamsaka huyo Kibendu. Lakini nikuthibitishie kitu kimoja, vitu vyako vyote utavipata. Hawezi kutuharibia maisha sisi Kibendu.
Na kuna mwingine yule nywele zake kama pweza lo paralyze yule, si nani yule.
Ala, kumbe wapo wawili mzee. Wako wawili. Kibendu kaongeza tagi. Sawa mzee, awali ya yote. Lakini kiongozi wangu wewe huwaga unapenda sana kubezi kwenda maswala makubwa makubwa. Swala dogo kama hili Kibendu kutuibia 2000. Wewe kwa kunachukuliaga simple simple. Uliweza kusolve lile swala watu kunasiana. Ukalitatua. Haya maswala madogo madogo kama haya huwaga unaweka pending, yaani unaweka pembeni. Sasa mzee wangu, ishi nalo hili. Twende ndugu yangu.
Heka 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 mitaani. Heka heka mitaani. Heka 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 mitaani. Heka heka mitaani. Kugombania mabwana heka mitaani. Heka heka mitaani. Kucha kutwa kusutana heka heka mitaani. Heka heka mitaani. Atena uchawi huo heka heka mitaani. Uongo huo heka heka mitaani. Yani vikoba hivyo heka heka mitaani. Kukopa ushindwe kulipa heka heka mitaani.